Ya watoto imepata ajali. Nikamwambia ajali? Ajali vipi? Akasema ajali tu, hapa ndo tunawatafuta walimu, walimu wenyewe hawapokei simu, lakini sasa hivi gari ipo Ligula pale, mnaweza mkaenda kuangalia watoto, lakini hawajaumia sana. Basi nikatoka tu pale nikamwaga bosi, nikamwambia naenda Ligula. Nadhani taarifa kama hiyo hata kumwambia bosi hawezi kukugomea ruhusa. Akaniruhusu nikaja. Tukaja na pale ofisini wazazi wanne, watoto wetu wote wanasoma pale. Mimi wapo wawili, mwingine naye wawili, naye mwingine wawili, wote tuna wawili wawili, ni kama watoto wanne. Kwa hiyo tukaenda, tukaja hapa, nikamkuta mwenzangu katangulia, yeye akamuona mmoja yupo wodini. Mimi nikaangalia sehemu zote anazoniambia, nikaangalia hayupo, hawapo watoto wote, nikaenda wodini hawapo. Sehemu ya mwisho iliyobaki ni mochwari. Nitafanyaje? Nikasema haina shida, ngoja niende nikaangalie. Nilipoenda kule ndo nikawakuta walishafariki, au ndo sijajua walifia kule au wamefia hapa, lakini kwa kuwa wenyewe wanakaa mbele inawezekana tu walifia pale. Basi baada ya hapo nikaanza kuwapa taarifa wafanyakazi wenzangu, wakaja. Kwa hiyo watoto wangu wote wawili wote wamefariki. Mmoja ana miaka 7 anaitwa Johari, wa pili ana miaka 5 anaitwa Ima.